Oh my God.
Arizona, Arizona.
Utabaki.
Ili iweje?
Vijana Power.
Oh my God, oh my God.
Bana, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Vijana Power TV?
Ah,
My name is Chidi, the director, na nipo na mtumishi wa Mungu hapa Malkia
oh. Oh my God, yani ninafurahi sana. Yani ni furaha.
nyingi sana.
Shalom wapendwa, na wasalimu katika jina la Yesu.
Yes. Jana na leo.
Popote mlipo na wasalimu katika jina la Yesu. And today we have something big.
Bana, lile tamasha la waimbaji wa nyimbo za gospel. You already know, linaitwa Praise Him International Ministries. Imekuja tena mwaka huu 2022.
Yeah.
Hivi unajua itakuwa wapi? Tuseme tusiseme?
Oh my God, tuseme, tuseme, tuseme. Tuseme.
Phoenix, Arizona. What up, what up? Yeah.
Oh Yesu.
Phoenix, Arizona, get ready. This is for you.
Ndio. Oh my God.
Baraka zimekuja nyumbani kwenu.
Oh. Oh. Jamani, Oziana Band. Wapendwa, mwaka huu ni mwaka mwingine kabisa.
No.
Najua Mungu hajawahi tuacha. Mwaka jana tulikuwa naye na alikuwa nasi na mliona jinsi mambo yalienda pale Kentucky.
Hata kidogo. Mi mwenyewe nilikuwepo, nilishuhudia, na ndio maana hapa kidogo napatwa na kigugumizi kwa sababu Praise Him International ni Praise Him.
Yeah. Yeah. Na pia katika Praise Him tuna viongozi na viongozi wote wako sawa. Hakuna kwamba huyu ni mkubwa au huyu ni mdogo, hapana. Wote wako sawa na wote wanafanya kazi nzuri kabisa ya kuhudumia waimbaji, kukuza vipaji.
Absolutely. Pata kuwepo mzee nani pale?
Coordinator Alex, yeah, atakuwepo pale, Pastor Makechi from Columbus.
Coordinator Alex. From Columbus.
Yeah, ni from Columbus.
Kuna wimbo fulani aliimba unaitwa Ichopa.
Yeah. Yeah, amekumbuka.
Ule wimbo ulitoboa sana. Kwa hiyo
Ameimba ulikuwa alafu yeah, alikuwa yeah.
ule wimbo bado nimeingia tu Marekani tu, nikaona kwenye TV nikasema, inakuwaje hapa? Ichopa amefanyeje tena?
Alikuwa anasema, alikuwa sijui anasema nini. Ichopa ngangole, ngangole, ngangole.
Ndo huyo huyo.
Ichopa ngangole.
Umeona kazi hiyo?
Sijui ni ete nini.
Kwa hiyo atakuwepo.
Atakuwepo pale.
Patakuwapo na mtu mzima Baros.
Yeah. Yeah. Mtumishi Barros from Texas.
Mtumishi Baros from Texas atakuwepo pia.
From Texas. Yeah. Yeye ndo anaongoza ile bendi ya Texas, watu wakubwa hao.
Ndio.
Yeah, atakuwepo pale mtumishi Raphael Norbe, yeah, from Iowa.
Ndio. Raphael Norbey. Yes. Usikose kuwepo kwa sababu this is for you.
Don't miss this.
Nikwambie tamasha hili la Praise Him alijaanza jana.
Ndio. No, kizazi changu kitashuhudia Praise Him.
Mwaka jana tulikuwa Louisville. Nafikiri baadhi ya watazamaji wanaelewa kilichofanyika Louisville, Kentucky.
Ndio. Was fire.
It was fire.
Yeah.
And this one is huge.
Huge.
Praise Him International Ministries 2022 in Phoenix, Arizona.
Yeah. Phoenix, Phoenix, Phoenix. Atakuwepo mtumishi already from anaishi Kentucky, Bowling Green.
Already?
Yeah, atakuwepo pale, atakuwepo mtumishi Mercy from Columbus pia. Atakuwepo mtumishi Robert.
Yes.
Atakuwepo pale, yani hao ni watu ambao hawawezi kukosa. Atakuwepo pale mtumishi Hosea, anapenda kumuita mwalimu Hosea.
Mwalimu Hosea.
Yeah, from Tennessee.
Yeah.
Praise, tutaimba praise, praise, hallelujah, praise.
Imba praise him. Praise him. Hallelujah, praise him. Unajua
Pamoja na malaika tutaimba na kumsifu. Atakuwepo pale mtumishi Hosea. Unajua kwaya ile kwaya Tennessee.
Hosea. Wale pongezi sana kwa wale wa vijana, wale vijana wako vizuri sana.
Jamani. Jamani.
Ila hao ni baadhi ambao watakuwepo pale kuhudumia, kuhakikisha shughuli zima imeenda sawa.
Ndio. Ndio, atakuwepo pia mtumishi Kado from Texas, Houston. Yeah, yuko Houston.
Texas Houston atakuwepo pia.
Yeye ni jirani na mwalimu Barros. Sio?
Hao ni majirani, kwa hiyo wataongozana to Arizona, Phoenix.
Mtapanda ndege moja nini? Ati tunaenda kinamna hii.
Wa kwanza kabisa mwimbaji namba 1 atakayedumbuiza pale katika tamasha la Praise Him 2022 atakuwepo mrembo, atakuwepo Malkia Abigaili D.
Ndio.
Asukulu, you already know.
Oh, Jesus. Naenda kuzama pale Arizona, Phoenix na au nibaki kule. Kwa maana kama ni pazuri kule ni
Kubaki hapana. Kubaki hapana. Siwezi nikakubali. Abigaili atakuwepo pale.
nitakuwepo pale.
Kwa hiyo zile nyimbo zote litapita sijui
Bwana wangu.
Bwana wangu,
Sijui coming soon. Kwanza Oziana Band. Tuko na bendi kubwa pale ambayo inashirikiana na Praise Him. Mimi nasema Praise Him, hata wewe mwenyewe unaniangalia na wewe ni Praise Him.
Oziana Band.
Kwa nini tusimsifu Mungu?
Everybody ni Praise Him.
Sio kwamba Praise Him kwamba ni akina fulani, hapana. Hata wewe ni Praise Him.
GGBC, mimi sijui.
GBBC hiyo ndo itakuja na Barros. Unajua GBBC ipo Pennsylvania.
Pennsylvania.
Yeah. Hey. Yaani huyu atasema vizuri, labda naye ni mwimbaji wa GBBC.
Iko Pennsylvania, you know. Unajua
Rita, tunataka aseme vizuri.
kwenye GBBC kuna watu wangu pale.
Ndio.
Watu wangu wa nguvu ambao nawapenda sana kutoka moyoni.
Ndio. Alafu unajua waliimba wimbo mzuri sana.
Kuna wimbo walimba unaitwa Rafiki Mwema.
Ya rafiki mwema. Nimemwona leo, sina wasiwasi naye.
Nimemwona leo.
Yaani hana wasiwasi na Yesu.
Kwa hiyo ndugu mpenzi, hao wote watakuwepo na wataburudisha vya kutosha.
Yeah.
Sio kuburudisha tu, watakupa baraka.
Yaani itakuwa ni baraka. Yeah. Utaenda bure, hutarudi bure. I promise you.
Unajua viongozi wote ni vijana, waimbaji wote vijana.
Vijana,
Ushaelewa moto ambao utakuwepo hapo.
moto, moto, moto.
Sina haja ya kuzungumza mara mbili, ushaelewa. Kwa hiyo vijana,
We are going to Arizona. Oh my God.
kwa hiyo si plani kukosa. Hebu tuendelee kwa kutajataja waimbaji watakuwepo hapo.
Don't miss, don't miss. Kiukweli kutakuwa waimbaji wengi sana watakuwa hapo na makwaya mengi sana yatakuwepo, ila kuna kwaya from Alabama pia itakuwepo pale. Kuna makwaya tofauti mengi mengi mengi, lakini we have this band, Oziana band.
Ndio. Oziana Band.
Yeah, ipo pale kabisa, ni hiyo, eh? Hiyo ni moto moto kama unavyojua mwenyewe.
Ndio.
Usizubaishwe ndugu na anasa za dunia, yote yaliyomo ni ya muda tu, yanapita. Amini Yesu ili upate amani na uzima udumuo milele.
Ndugu njoo, ndugu njoo kwake Yesu, fanya ima sana ili uje kwake.
Hatari.
Hatari sana, ni hatari.
Kwa hiyo patakuwepo bendi nyingi sana, waimbaji wale tunawaitaga solo artists watakuwepo, yani wale wote wakali wa gospel na wafahamu Marekani watakuwepo.
Solo artist, yeah. Ndio. Popote ulipo Didi. Didi anafanya vitu, yaani unajua mtu anafanya, anapiga drum, amepitiliza uzuri, sasa amekuwa ile mbaya. Yaani jamaa atadumbuiza pale, atakuwa na sisi pale live. Yeye ndo atakuwa anaweka zile cha, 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 My God. So don't miss this. Waimbaji ni wengi sana na hatuwezi kuwataja wote kiukweli, lakini ni wengi, lakini at least hao ambao umesikia watakuwepo, yes. Na itakuwa ni baraka. Na uwepo wako wewe, uwepo wako wewe ndio muhimu sana.
Ndio. Uwepo wako ndo muhimu.
We don't need your money. We don't need anything from you. We only need your presence. Na Mungu ndio anataka hiyo. Unajua kwenye mikutano kama na hii, watu wengine wanapona.
Kabisa, kabisa.
Watu wengine wanapata nafasi ya kuokoka.
Na kuna mambo mengi ambayo yanatokea kwenye tamasha kama na hizi.
Yeah.
Maana unajua wanasemaga hata mke mwema anatoka kwa Mungu pia.
You say? My God, that's hard talk.
Mke mwema anatoka kwa Mungu. Kwa hiyo
That's hard talk.
yote yanawezekana kwa Mungu.
My God, hata mume mwema pia.
Haleluya.
Hivi kuna kuwaga mume mwema?
Haleluya.
Mume mzuri.
Mume mwema hapo Inabidi tupekue vitabu sana.
Yeah. Mume mzuri pia anapatikana hapo.
Pia anapatikana hapo.
Ndio, anapatikana hapo.
Kwa sababu unajua vijana wote ambao tunamwamini Mungu tunakuwa ni vijana ambao ni wema tuseme.
Ndio.
Kwa hiyo nimwambie tu ndugu mtazamaji kwamba unakaribishwa sana.
Ndio. Ndio.
Unakaribishwa sana. Na niseme zile state zote ambazo ziko jirani na Phoenix, Arizona, mnakaribishwa sana.
Karibu. Yeah, just welcome. Kuna hapo Arizona wako na Tucson.
Tucson.
Iko very close to Arizona and
Close. Kwa hiyo hizo state zote zinakaribishwa, na pia state zote ambazo ziko Marekani kwa jumla, karibuni tuka praise him.
yeah. We have a what the New Mexico. Yeah. I think in New Mexico is like a drive like 4 hours maybe.
4 hours.
Maybe but really it's just is nothing.
Kwa Marekani 4 hours hiyo ni jambo dogo sana.
Praise him ni yetu sote na will be fire.
Ndio. Fire.
My God. Tegemeana.
Tunategemeana.
You have something and I have something. So when we meet, there'll be fire. Na hiyo ndio Mungu anafanya nini? Anahitaji kutoka kwetu.
Absolutely.
Yes. Tukutane siku hiyo, ambao wataweza kudrive, Mungu awalinde, ambao wataweza ulifanyaje hivi?
Yeah, fly.
Yeah. Ambao wataweza kufly, kiukweli Mungu awe nanyi, tukutane siku hiyo.
Kabisa kabisa.
Na ukiwa na nia, Mungu atafanya nini?
Njia.
Naona.
Unajua nini Di?
Yes.
Mimi nataka niwaambie siku na tarehe ambao Praise Him itakayo take place.
Ndio. Na tarehe. Ndio. Yeah. We will take a place.
Yes.
Yes, in Arizona, au Arizona.
Itachukua nafasi Arizona, Phoenix, Arizona.
Arizona nzima.
Itakuwa ni tarehe 28 mwezi huu wa 5 na tarehe 29 mwezi huu huu wa 5.
Ndio, mwezi wa 5. Wa 5.
Yaani ni siku mbili ambazo zimefuatana.
Yeah. Siku mbili kwa mpigo.
Alafu tarehe 28 ni Saturday.
Ndio.
Tarehe 29 ni Sunday.
Sunday.
Alafu unajua tunaanza saa ngapi? Saa 10 jioni.
Right.
Yaani mida mizuri sana.
Yeah, tena kunakuwa na kale kajua fulani hivi.
You see now? Kwa hiyo vijana mnaotutazama popote mlipo, hakikisheni mmejiandaa vizuri, piga pasi vizuri, kwa sababu utakutana na vijana wengine wa Mungu pale, lazima uwe umenyooka, au sio?
Oh my God. Get ready for this. Yes. Umenyooka, umenyooka.
Hii ni kwa ajili yetu.
Yeah.
Kama kuna rafiki yako pembeni, basi njoo naye, mwambie kuna Praise Him.
Kuna Praise
Tunaenda ku praise him.
Him itatua. Kwa good language tutatua Arizona. Yeah, unajua Praise Him imetembelea state tofauti like Texas, Tennessee, Ohio, Iowa.
Kabisa. Ohio, Iowa.
Yeah, same
Sehemu nyingi, na mwaka jana ilikuwa Kentucky, Louisville.
Yeah, mwaka jana ilikuwa Kentucky, Louisville.
Hapa kwa sasa hivi ni Arizona, Phoenix.
Ni Arizona. So, yeah. Mwaka kesho labda itakuwa kwenye mji wako. So when ukionekana pale there'll be blessing.
You never know.
Kwa maana tutajua huyu na oh, Kansas.
For real? Oh.
Oh.
We gotta go there.
Yeah. Praise Him ni yetu sote. Jisikieni huru kuja, mnakaribishwa wote. Na Mungu awe nasi, tukutane siku hiyo.
Yes.
Mbarikiwe, tunawapenda sana. Hii ni Vijana Power TV.
Power TV. Arizona, Phoenix.
Ai, jamani ni furaha, tunaenda.
This is for you.
We are going.
We fly.
Tunaenda. What?
You already know.
Yani tunaingia hivi Arizona, tunaingia hivi.
Hey. Hii ni Vijana Power TV.
Oh my God. Together tunawakilisha Praise Him.
Praise him. You already know. My name is Chidi, the director.
My name is Abby.
D Asukulu.
Yeah, together tunawakilisha Praise Him Ministry.
Together tunawakilisha Praise Him. Ai. Arizona, Phoenix, we are coming for you.
Oh my God. 2022. Yeah.
Vijana Power.